Majina, mi naitwa Mheshimiwa Daniel Tuwit Roreria. Mimi ni MCA wa Ripco Ward na mimi ni kiongozi ya walio wachache ama minority leader. Mimi ni MCA wa KANU. Nimechaguliwa kwa chama cha KANU na leo tuko hapa kusema watu wa Baringo tujitayarishe kwa ndugu yetu Gideon Kipsielei Moi ambaye anakuja kuwania kiti cha useneta hapa Baringo kwa chama chetu cha KANU. Najua tumengojea, najua tumemaliza nomination ama ile uchaguzi ya nomination ya juzi ya chama cha UDA tumemaliza, na tuko na kiongozi tumepata kiongozi kwa upande huo mwingine. Sasa Gideon Moi anakuja, Gideon Moi anakuja, na naomba watu wa Baringo kuwa Gideon Moi sio mgeni. Gideon ni kijana ya rais wa pili Daniel Toroitich arap Moi, ni mzee wa hii county, ni mzee ambaye alitufanyia kila kitu kwa hii county. Na sasa anakuja kuwania kiti cha useneta Baringo. Pengine watu wengi wangejiuliza mbona bado hatujaambiwa, mbona hatujui ni nani, lakini ningependa kuambia kila kitu inaenda na program, kila kitu inaenda na timetable ya IEBC. IEBC watatupatia na timetable ya siku za kupeana makaratasi, siku za kupeana kwa kila mtu. So kwa mpangilio tutapewa mpangilio. Kwa hivyo mambo yote inaenda na mpangilio ya IEBC. Lakini kama minority leader, MCA wa chama cha KANU, ningependa tu kuwaambia watu wa Baringo kuwa Gideon Moi anakuja kuwania hii kiti cha useneta, na kama minority leader ningependa kuwaomba kuwa tujitayarishe, tumpatie hii kura, tumpatie kura, yeye ndio anatosha kuwa seneta wetu wa Baringo. Nasema hivyo kwa sababu ni mtu amekomaa, ni mtu ambaye anajulikana, ni mtu ambaye ako connected kwa Kenya mzima, ni mtu ambaye familia yao inajulikana, na hata mumeanza kuona dalili kuwa tangu Romas iendelee kuwa Gideon anakuja, tumeona vitu mingi imeanza kuingia Baringo, na pengine kama angekuwa pale kama seneta wetu mbeleni, hizo vitu zingekuwa tumefanyiwa kitambo. Mambo ambayo tuliambiwa ama tumeambiwa imetengwa, imetengwa, sasa tunaona kama inateremka teremka polepole kwa sababu ya jina tu Gideon Moi, mambo mingi imeanza kuja Baringo. Kwa hivyo watu wa Baringo wanasema mwenye hana ako na macho aambiwi tazama, na sasa tumeanza kuona mambo mingi inakuja. Mambo mingi tutaambiwa, hatuwezi jua hata mpangilio ambaye inaendelea sasa, pengine hata kuna mpango mzuri ambaye tutaambiwa, lakini nataka niwahakikishie kuwa Gideon Moi anakuja, tujitayarishe, tumpatie kura. Ningependa tu kuambia kule Tiaty, sisi tuko block, tuko tayari na naona tutampatia 100%. Na tungependa watu wa Baringo North pia tujitayarishe, watu wa Baringo Central pia tujitayarishe, na constituency zote za Baringo tujitayarishe, tupatie Kipsielei. Kwa upande wa vijana wetu wale wali amka kwa kiti ile ya nomination kwa UDA, tunataka tuwaambie bado mko young na wakati wenyu itafika. Kila kitu ina wakati wake. Na asante kwa sababu mulijionyesha, hatukuwa tunawajua, Kama watu wa Baringo, lakini sasa tumewajua. So muendelee kuifanyia kazi, muendelee kuwa karibu na watu wa Baringo. Siku ingine mtapata. Niliona mnatosha nyinyi wote, lakini kwa sababu hii kazi ni moja, tunaona tupatie Gideon Moi. Nyinyi vijana tuwapatie kazi. Gideon Moi atakuja kuandika kazi, Gideon Moi atakuja kuwarudisha kazi na atakuwa na nyinyi. Bado mko young na mko tayari kwa mambo ingine yote. Mkuje tufanye kazi hapa Baringo. Wenye pengine wametoka Nairobi, mmekaa Nairobi sana, kujeni hapa Baringo muonekane. Ndio 2027 si mbali, ama hata 2032 si mbali. Nyinyi ni vijana ambaye mko na nguvu, hata 2032 itakuwa ni wakati wenyu. Kwa hivyo tusio kwa ubaya, lakini watu wa Baringo naomba tupatie Gideon Moi kwa sababu anatosha. Yeye ndio kingpin wetu hapa Baringo. Yeye ndio kingpin wetu hapa Baringo. Tupatie nafasi kwa sababu tumeona mara mingi tangu tukose kingpin hapa Baringo tumekosa mambo mengi na karibu hata tumesauliwa, pengine hata tumekuwa represented na watu wa kaunti zingine. Kwa nini tuwe represented na watu wa kaunti ingine na tuko na kingpin wetu na tuko na wasomi wetu na tuko na watu ambao wanaweza? Kwa hivyo tulete kingpin wetu ndani, washirikiane na wale wengine kwa serikali na ndio tuweze kuendelea. Tumesema kama watu wa Baringo tuko tayari na hatutaki kuwa represented na watu wa community ingine. Hata nyinyi mko busy, nyinyi mko busy kule kwa kaunti zenyu, mshughulikie watu wa kaunti zenyu. Sisi tujitafutie kijana wetu ambaye anajua sehemu zote na anajua watu wote na anajua shida zetu zote, aweze kuja kutushughulikia. Asante.
Na pengine kuna viongozi wengine pengine kutoka kaunti za nje.
Ningependa tu kusema sisi tusione kama Gideon akikuja Baringo. Gideon ni mtoto wa Baringo na ni msaliwa wa Baringo, na akikuja Baringo kutaka kazi kwa watu wake wa Baringo, ako nyumbani. So tusisikie, tusikuwe na uoga wale wengine ambao pengine umejipangia kuwa kingpin, mtatosha nyinyi wote. Kwa hivyo si hatusemi hatuwataki, lakini hata sisi Baringo tunataka tuwe na wetu, ndio baadaye mkuje pamoja tuone nani atakuwa nani na nani atakuwa nani. Kwa hivyo tusikuwe na kiwewe kuwa Gideon akikuja kuwa senator ya Baringo atakuwa na nguvu na wale wengine wanataka kuwa na nguvu watapotea. Hakuna, kila mtu ako na nafasi yake, na cheza namba yako, kila mtu acheze namba yake, hata Gideon acheze namba yake hapa Baringo. Baadaye itaonekana kingpin kama ni ya Kalenjin, itaonekana itakuwa nani. Kwa sasa tuko na Ruto ambaye ni kingpin yetu Kalenjin, na sisi wote tuko nyuma yake, tuko nyuma yake. Hata Gideon akikuja awe karibu na hapo, hata next time awe kingpin mkubwa kama Ruto, hakuna ubaya, kwa sababu ni family ambayo inajulikana na uongozi. Kuhusu mambo ya Tiaty, Tiaty, mnajua wote ama tunajua wote Tiaty ni KANU zone. Tiaty ni KANU zone. Kamket alichaguliwa kwa chama cha KANU na mpaka sasa yeye ni MP cha chama cha KANU, na kama alikubali kwenda kufanya kazi na UDA, alienda peke yake. Yeye alienda kufanya kazi na UDA, alienda peke yake. Watu wa Tiaty wako KANU. Kwa hivyo hata kwa uchaguzi huu Kamket asiporudi kutoka kwenye alienda, ataenda kiendanga, kwa sababu hata sasa tuko na two teams but Tiaty, tuko na team inaitwa Team Tiaty na team ambayo inaitwa Team Armario ambayo inaongozwa na Kamket, na Team Tiaty inaongozwa na watu wengi, wasomi wote wa Tiaty ndio wako kwa Team Tiaty. Watu wote Hata mapastors, ma opinion leaders na karibu kila mtu, MCAs wote wako kwa team Tiaty. Kwa hivyo Tiaty ni KANU zone, na tunaomba Kamket arudi haraka ama aende akiendanga.